Tabora United walifanya vitu vingi kwa usahihi kuliko vichache kadhaa ambavyo walikosea, na hivyo vingi ndiyo vimewapa alama tatu sahihi. Moja, haitakiwi kuwa na abiria uwanjani hata mara moja. Mbili, funga space ndani na waache wapige krosi kwa sababu ndani wanao wapiga vichwa wazuri. Tatu, kuwa mfanisi mbele ya goli pale ambapo unapata nafasi nzuri hata nusu nafasi. Nne, haina haja ya kucheza faulo zisizo na lazima hasa katika mita zao 30 za mwisho. Tano, wana runners wazuri kwenda mbele pale ambapo wakipata mpira. Sita, hii ya sita muhimu sana, uimara wa kimwili hudumu uwanjani kwa muda mrefu na kupambania mpira pia. Yanga nianzie wapi? Walikuwa pua sana tena sana, ni ngumu kutafuta kitu kizuri ambacho walifanya kwa sababu hata umiliki wenyewe wa mpira Tabora United katika maeneo hatari zaidi ya mashuti ya mbali tu ambayo mengi hayakulenga hata rango. Yes, Yanga walikaa na mpira sana, lakini walifika mita 30 za mwisho, ukiacha decision making mbaya Tabora hawakuwapa sababu Yanga ya kuwapa shida. Walizuia vizuri katika maeneo sahihi, walilinda penalty box kwa aina yote ya mpira kutoka maeneo yote. Well done. Moja, magolikipa wote wawili wa Tabora Masalanga na Mandanda wamefanya vizuri sana. Mbili, kipindi cha kwanza Tabora bila mpira walikuwa wanachelewa kwenye mpira, lakini kipindi cha pili is good. Tatu, kamba zote tatu nzuri sana, mbili za Chikola na Munganga. Nne, Yakuba set up mbili nzuri kwa Shikola, yani apewe maua yake. Tano, kuna positive ngapi kwa Yanga leo ukiacha goli hilo moja walilofunga tu baada ya performance ambayo Tabora walihakikisha inapatiwa adhabu stahiki, yani Yanga 1 Tabora United 3. Wafuga nyuki hawa wameshinda katika siku hii ya leo. Hizo ndio takwimu rasmi za mchezo wa siku hii ya leo, Yanga dhidi ya Tabora FC. Unadhani Yanga wanafeli wapi tokea walivyocheza na Azam Sports Club dhidi ya Yanga? Yanga walipocheza na Azam Sports Club tokea Ibrahim Bacca apewe kadi nyekundu mpaka leo timu imekuwa kama imevurugika, yani bado haijakaa kwenye muundo mzuri. Tunaona hata golikipa wao Diarra bado hajatulia kimchezo, wachezaji wao pia hawajatulia kimchezo. Je, unadhani kuelekea mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika nini kitatokea? Hebu tumia maoni yako hapo, tudondoshe komenti yako hapo, nasi tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu. Nikukumbushe, kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali.